Utatumia gharama kubwa sana kuwashawishi na hawataamini. Utatumia gharama nyingi sana kuwashawishi na hawatakubali, kwa sababu wanahitaji waone kwanza Mungu amefanya nini kwenye maisha yako. Pokea neema hiyo leo kwa jina la Yesu. Mungu akajulikane kwenye maisha yako. Mungu ajulikane kwenye maisha yako. Mungu ajulikane mwaka huu kwenye familia yako. Nataka usome tena kwa ufupi sana. Katika Yuda Mungu amejulikana. Katika Yuda Mungu amefanyaje? Amejulikana. Sasa imebaki zamu yako. Nafikiri mwaka huu itakuwa ni zamu yako Mungu kujulikana. Watu wanauliza, anasema mtu wa Mungu, kwa nini mataifa waseme yuko wapi? Lazima wamuone Mungu wa mbinguni kupitia maisha yako. Unaposema nina Mungu, waone pia kweli huyu mtu ana Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Mungu wa utukufu Yesu akuneemeshe. Mungu wa utukufu Yesu abadilishe maisha yako. Mungu wa utukufu Yesu ainue maisha yako. Utoke katika hali ya kuwa chini ya watu, ila ukawe juu ya watu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unataka uombewe ila Yesu humtaki. Hiyo ni hatari kwa ajili yako mwenyewe. Haleluya. Unapomkaribisha Yesu nyumbani mwako, namaanisha ndani yako, kwenye maisha yako. Umemkaribisha Yesu kwenye maisha yako, ziko hatua zinafuata. Ziko hatua zinafuata. Baada ya kumkaribisha Yesu na akawa ndani yako, anachokifanya Yesu anakuweka chini ya watu, anakuweka chini ya watu, mitume, manabii, wainjilisti, walimu na wachungaji, anakuweka chini yao ili ufundishwe ya kupasayo, ili ufundishwe, ili ulelewe. Sio tu kwa sababu sasa mimi nimemwamini Yesu, nimempokea Yesu, alafu imeisha. Kuna hatua inayofuata. Lazima kuna vitu uanze kufundishwa. Kuna mambo lazima uanze kubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hatua sasa ngumu, wengine wanashindwa, kwa sababu unapowekwa chini ya mtu akufundishe au aanze kukulea, hata kubaliana na tabia zako, ataanza kutaka ubadilike kutoka kwenye tabia hii kuja kwenye tabia hii, uache hii uje hapa uje. Kuna vitu vingi katika Matendo ya Mitume. Kornelio alimwamini Mungu na akawa anamtolea sadaka kwa uzuri, mpaka sadaka zikafika mbinguni na maombi yake zikawa ukumbusho. Lakini tunaona Mungu anaamua muweke chini ya Apostle Peter, chini ya Petro. Akatuma malaika akamwambia, sasa Kornelio, kuna mtu mahali, nenda ukamwite huyo, atakufundisha, atakuelekeza. Hiyo ndio hatua sasa inayochambua watu. Lazima umkaribishe, kwa Kiswahili kingine umpokee, aingie malangoni mwako, aingie nyumbani kwako.
Alikuwa anamwamini Mungu sana Abraham. Alipoona kama nimepata kibali, basi muingie nyumbani mwangu. Kwa hiyo aliwaamini, akawapokea, akawakaribisha. Haya ni mambo muhimu sana. Usiishie tu kumwamini Yesu. Kila mtu anaweza akamwamini Yesu. Hata wachawi wanamwamini sana kwamba huyo, hata mapepo mpaka anaogopa. Hata wachawi wanamuelewa vizuri na wanamwamini kabisa, huyo huyo, hapana huyo. Wanasema Yesu tunamjua, kwa wanaamini anaweza. Kwa hiyo lazima hatua ya kwanza umwamini. Ukishamwamini Yesu anakuja kwako. Hatua inayofuata lazima umpokee na umkaribishe kwako. Anapokuja kwako, anasema katika Ufunuo, anakuwa kwenye ule mlango anabisha hodi. Mtu akisikia na kufungua, anaingia kwake. Yesu anapoingia kwako, atajulikana tu na watu watajua tu kwamba kweli huyo mtu ana Mungu, huyu mtu Mungu yuko kwa huyo mtu. Mungu ndio maana sasa hivi uko hapa, haujaja tu hapa kwa bahati mbaya, umekuja hapa kwa sababu kuna mtu ako na Yesu. Ndio maana uko hapa, na wako waliofikia level ya kujua kwamba hapa Mungu yupo, wanakuja, wanakuja. Ufanye nini ili Mungu ajulikane katika wewe? Namba moja, lazima umwamini, lazima umkaribishe, kwa sababu unapomwamini